Leo tunashinda goli ambazo hazipungui 3. Na sisi tunaipenda timu yetu, lakini kikubwa tunamshukuru sana Daktari Mama Samia Suluhu Hassan kwanza kwa kuichangia timu yetu ya Yanga. Alianza na milioni 5, akaja 10, sasa 20. Lakini kama haitoshi ametupa ndege ya kwenda Algeria. Dreamliner, unajua Dreamliner inabeba abiria 263. Na ninaamini Yanga wanafanya yale ambayo nchi ilikuwa inataka. Wenzetu walibaki wao kama wadumavu kwamba sisi tunaishia robo, tunaishia robo, tunaishia robo. Wale kwetu sisi tunawaita wamedumaa. Lakini sisi leo Yanga ameanza mpaka anaingia fainali. Ni jambo la kumshukuru Mungu, na ndio maana uwanja unaona umetapika, wananchi wanakuja kuiangalia Yanga yao.
Wewe umeingia kupitia tiketi ya mama ama tiketi gani?
Mimi nimeingia kupitia tiketi ya mama. Mama ameweka utaratibu mzuri kwenye matawi, tumepata tiketi, tunamshukuru sana na ndio maana tumekuja hapa. Na habari hizi kama ananisikia, ninampongeza sana mama, 25 kama anateleza.
Bwana, kuna watu hawaamini kama Yanga anaweza kuvuka, na watani wako wanakuambia nyie hamwezi kuchukua hilo kombe.
Umeuliza swali zuri sana. Wengine wanatuombea mazuri, lakini mtani anatuombea sisi tushindwe, lakini ile dua yake inageuka, tunafanya mazuri. Yeye anataka leo sisi tusipite, na kuna mambo mengi nasikia wamefanya, lakini kwa uwezo wa Mungu na uwezo wa timu yetu ambao sisi tumewekeza, tunashinda.
Mambo gani hayo mtani?
Kama
Mambo gani hayo ambayo mtani wako kakufanyia?
Si unajua kama hivi wao wanasemaga mvua ikinyesha wanashinda, lakini sisi mvua tumeleta sisi. Tumemwomba Mungu mvua inyeshe ili wale Waarabu wateleze, wadondoke, sisi tushinde. Kwa hiyo sisi tuko barabara tunashinda. Na ikiwezekana baada ya mechi hii nitafute, nitakwambia tuna goli hizo tatu.
Goli tatu.
Goli tatu.
Baada ya mchezo huu.
Baada ya mchezo huu.
Bwana mwananchi vipi?
Nipo vizuri, mambo vipi?
Bwana, hii nini?
Hii bwana ndio nyoka ambaye atakuja atakayemng'ata huyo US Alger. Ndio atang'atwa na huyu nyoka huyu. Ni lazima wang'atwe. Kwa sababu huyu nyoka kwa Kihehe tunaitwa Inyaluinyi. Inyaluinyui. Inyaluinyi. Na maana huyu nyoka ndio mwenye sumu kali zaidi kuliko nyoka mwingine yote. Kwa hiyo hapa lazima kuna goli hizi tatu.
Goli tatu.
US Alger wanapigwa goli tatu kwa hakika.
Unaamini hiyo itakuwa rahisi kama unavyozungumza mwananchi?
Hii mechi kutokana na kikosi chetu kilivyo quality, nina imani na wachezaji moja moja, sio moja moja, karibia wachezaji wote nadhani unakijua kikosi cha Yanga kwamba we mwingine anatuombea mabaya, lakini sisi ushindi ni kama kawaida. Hapa kaka, ndugu mwandishi, na kuhakikishia kuna goli zaidi, kuna goli tatu ambazo mimi kwangu hizo ambazo nina uhakika nazo kutokana na nyoka wangu huyu. Najua huyu ana sumu kali sana, ni lazima US Alger agongwe hizo goli tatu.
Kutoka Dar mpaka Mafinga ni mbali sana, endapo utaondoka hapa mambo yasipokuwa hivyo.
Hapana.
Safari inakuwa ndefu.
Yaani safari kutokana na timu yangu jinsi ilivyo, najua kabisa safari yangu ni nyepesi sana kama nilivyokuja, kwa sababu nimekuja nikiwa sina hata mashaka yoyote. Nadhani mwana Yanga yoyote ambaye anakuwa anatembea aidha endapo kwamba timu yake ana uhakika kwamba lazima tupate ushindi. Kwa hiyo ushindi ni lazima ni zaidi ya goli hizo tatu na uhakika. Kwa sababu wale bwana kuna wengine nadhani upande wa pili wanatuombea mabaya sana, kwamba wao tunaombea Yanga poteza poteze, lakini kadri wanapoombea ndio unazidi kufanyaje kuwa juu.
Unazidi kuwa.
Na hili kombe hili nalitaka kwa udi na uvumba, tuwaonyeshe kwamba mpira Tanzania unapigwaje. Sio yeye anasema nimefika robo finali, robo finali. Hata mtoto anapokuwa ela umemzaa kaka, anatakiwa apate aende na hatua. Atambaye baadaye anyanyuke na baadaye atembee. Lakini sasa sisi tunaonyesha kwamba mpira unachezwaje, kwa sababu mwanzo walisema kwamba wao kwamba hatuwezi kufika hata makundi, lakini hawajaamini mpaka sasa hivi, yaani hawaelewi chochote. Kwa hiyo uhakika kuna goli hizo tatu.
Bwana mwananchi, shukrani. Bwana mwananchi.